Asifiwe sana. Na ndio siku moja nilikuwa nazungumza hapa na kanisa. Ukiomba Mungu ubarikiwe, na kama hujajua njia ya kufunga milango, utabarikiwa na pesa, lakini pesa zinaenda kwa pressure. Unanipata wewe? Mara simogise kabisa. Hai, mimi nilimwombewa hata hai saa hii niko kamili, pochi iko sawa. Nilikuwa hata sina hata shilingi, siwezi nikaweka hata 50 kwa pochi, lakini saa hii hata 3,000 inalala kwa mfuko, kwa pochi. Lakini 1,500 inaenda kwa nini? Kwa pressure. Oh, imepanda zaidi haijashuka. Oh, imeshuka zaidi natakiwa kupandishwa. Sasa mpaka ujue milango ya kufunga. Hii ni milango inaingiza nini? Pressure, unaifunga. Ingawa Mungu anawachilia pesa, anawachilia dhahabu, anawachilia nguo, anawachilia, lakini kwa nini hapa afya yangu iko na shida? Hizi pesa zimeingia, lakini kwa nini zinatokea hapa? Nasikia mama ndivyo? Eh? Unanipata? Sasa mpaka kumanye. Na mimi sikatai ubariki watu. Bwana Yesu. Sikatai ubariki. Lakini dadi wewe kuziane mndu vikunya. Wale kunda kukukopa pesa ama kubona na shilingi mrongo hivi. Wokunda wewe mtesie. Ghafla we. Pengine alikuwa anakufuata nyuma. Tamada bona. Ushuwake kwa hela. Abona. Eh? Sawa, tamwa. Ati tamwa ukaenda ukanywa chai. Wako ra keep change. Tunamfuatia hapo hapo. Wanywa chai hao, haya ndukusiku. Wanywa supu hao, andukusiku haya. Koka ya kusibonya sisi kwa benkili. Ai, no. Kwa mjirwa change hao. Hey, ai. Hebu mtesero shilingi ndogo. Ah, tutaonana kesho. Anapeleka kwa mizimu yangu. Baada ya siku chache unaanza kusikia ukikunywa hata kama ni supu unasikia shida. Supu taniye ni dinywa toe kwani ina shida gani? Ameenda kafunga huko. Ukiwa na pesa, pesa zinaanza kutoka. Bwana Yesu sana.